Kupitia haya mafunzo kwangu mimi naweza kusema yamenisaidia sana, kwa sababu nilikuwa nikijihusisha na masuala ya uuzaji wa pembejeo, lakini kupitia elimu hii imeweza kuniongezea maarifa zaidi ambayo na kwangu imekuwa kupitia pembejeo za kilimo ni ambayo ni ajira. Kwa hiyo imesaidia ule uelewa kwamba nitakuwa nawaelewesha wale wateja wangu wakanielewa zaidi. Pia na vile navyojitanua kiuchumi, ndipo hata mimi mwenyewe naweza nikatengeneza fursa kwa vijana wengine na wakaweza kujumuika pamoja nami katika shughuli ambazo nazifanya. Pia kupitia mafunzo haya yameweza kunisaidia kupata linki na wale watu wa huduma, mfano wanaouza viuatilifu, wanaouza mbolea, ambao itanipa urahisi wa kupata huduma kwa kiwepesi na kupata faida kubwa, ambapo itakuwa ni rahisi kukuza mtaji na.
Kwamba naweza nikajiendeleza mwenyewe, maana kwa tumezoea tu vijana wengi, mabinti wengi tunategemea kwamba kitu cha kwanza tu labda ni mpaka uajiriwe serikalini au wapi, lakini kupitia mafunzo yaliyoendelea hizi siku mbili nimenufaika kwamba ni binti ambaye naweza nikalima, kwa kuwa kupitia haya mafunzo yametufundisha vitu vingi sana. Namba moja, haya mafunzo yametufundisha kwamba yameniongezea akili na uelewa mkubwa kwamba naweza nikafanya biashara ya uuzaji wa pembejeo za kilimo, kwa kuwa mafunzo yamekuwa ni bora zaidi kwangu. Naamini nitavuka hatua moja kwenda nyingine kwamba kilimo kinaweza. Natumaini naenda huko mtaani, naenda kuwa wakala mzuri kwa wengine, nitaempower hata wanawake wengine wajiunge na kilimo kwa kuwa ni kizuri. Pia natumaini kuanzia hizi siku za karibuni, kwa kupitia hizi siku za karibuni nitaenda kufungua duka kubwa la kilimo na uuzaji wa mbolea kwa kuwa nimepata mafunzo.
Kupitia mafunzo haya naona kwangu ni fursa kubwa, inapanua wigo wangu mpana wa kufanya kazi yangu kwa ufanisi na kupata matokeo makubwa hata zaidi. Pia kuweza kutoa ushauri kwa wakulima wadogo wadogo ambao hawakupata nafasi ya kupata masomo haya. Vile vile nitafanya kazi ya kuuza pembejeo kwa njia sahihi kabisa, kwa sababu kile ambacho nitakuwa nakiuza au nitakuwa nakifanya nitakuwa na uhakika nacho, kwa sababu nimeweza kupata elimu sahihi na elimu ambayo imeweza kunisaidia. Kwa maana hiyo nafurahia mafunzo haya kupitia Speak Agro, wamefanya kazi kubwa, tumenufaika sana.
Kwa maana ya kwamba vijana wameonyesha nia ya kukipenda kilimo tofauti na mwanzo. Manake mwanzo vijana walikuwa kila akimaliza shule anakimbilia mjini, lakini sasa hivi wamegeuka tena, baadhi ya vijana wameanza kukipenda kilimo. Sasa na sisi tunawabeba hasa kwenye ile afya ya udongo, manake udongo uliopo wa nyanda za juu kusini mwingi umeathirika na tindikali ama asidi. So tukiwapa hii choka mazao wakiweka mashambani na wakipanda mazao rutuba ile ikiwa imeimarika, na vijana wanaweza kupata mazao mengi tofauti na zile rutuba ambazo hazijawekwa choka mazao. Hivyo basi choka mazao hizo kwa vijana tunawauzia kwa bei ya chini ukilinganisha na bei ya soko.
Mafunzo ambayo yalikuwa kusudia kuwafundisha vijana waweze kuwa wauzaji wa pembejeo za kilimo. Mafunzo ambayo yalitolewa na taasisi ya serikali ambayo ni TFRA. Kwa hiyo kwa leo tumehitimisha mafunzo ambayo yalikusanya vijana kutoka katika halmashauri mbili na wilaya mbili za mkoa wa Mbeya ambao ni Rungwe na Mbeya vijijini. Na kwa ujumla wao walikuwa vijana 100 ambao tumewapatia mafunzo na wamepata vyeti ambavyo kwa sasa wamepewa madaraka yote ya kuwa wauzaji wa pembejeo na wadau au mawakala wa wauzaji wa pembejeo hususani mbolea na chokaa mazao. Matarajio yetu kwenye haya mafunzo kubwa zaidi kama malengo makuu ya mradi wa YEFFA ni kuongeza fursa za ajira kwa vijana. Kwa hiyo tunaamini kwa mafunzo haya ya leo yalivyotolewa, tulivyohitimisha hapa, tunaamini tumeongeza fursa za ajira kwa vijana kutoka wilaya ya Rungwe na Mbeya DC ambao wao pia wataweza kujiajiri wenyewe, lakini pia wakitumia vyema haya mafunzo haya wataweza kupata na kutoa nafasi za ajira kwa vijana wenzao wengine. Maana kama yeye akiweza kujiinua na kuweza kupata duka la pembejeo au uuzaji wa pembejeo, tuna imani anaweza akaajiri mwenzake mmoja ambaye Wakafanya pamoja hiyo biashara. Kwa hiyo tunaamini leo vijana wametoka na fursa nyingi sana kupitia kwenye sekta au mnyororo mzima wa thamani wa masuala ya kilimo. Kwa hiyo kuna vijana ambao wanaweza kwenda kujiajiri kuwa maopereta wa hizo zana tofauti za kilimo kama pawatila, trekta, hata zile sprayer za kupulizia dawa. Kwa hiyo tunaamini kwa mafunzo haya tumetoa mwanga kwa vijana wa maeneo hayo, na tunaamini wataenda kuyatendea kazi, kufanya kazi na kutengeneza nafasi za ajira kwao wenyewe na kwa vijana wengine wanaowazunguka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.